Kwa majina naitwa Ronald Wanjala. Sauti, sauti. Mkaaji wa hapa Soweto, Lower Savannah, Embakasi East Constituency. Mimi nataka kuongelea mambo ya PK Salasya. Na tukiongea ukweli, watu wengine wanaona ni kama ni ufala. Mimi mwenyewe ninafuatilia PK Salasya. Hakuna siku PK Salasya ameongea kuhusu ukabila. PK Salasya anatetea eneo ambao walimchagua. Kuna watu wanatembea huku kando kando, hawajui hawatapigia PK Salasya kura, hawakupigia PK Salasya kura, lakini ndio wanasema PK Salasya anaeneza ukabila. Ukabila gani PK Salasya akifanyia watu wa Mumias East kazi? Bwana Kaucho alipanga vile PK Salasya anapigwa, tumekubali. Lakini Kaucho, kaa tu Landi Mawe, usijaribu kutoka Landi Mawe. Na ukitoka Landi Mawe, mwisho wake ikuwe Nakuru. Beyond Nakuru tutakukata makende. Naambia Kaucho, hiyo 400,000 ulikula, ulifanya mzuri kukula. Lakini we endelea na hiyo upuzi uko nayo. Sisi kama jamii tuko pamoja. Na mimi nataka kuambia PK Salasya, wewe PK Salasya, wewe tetea wananchi wenye walikuchagua Mumias East. Hizi propaganda mingi mingi unasikia huku, wewe wachana nazo. Wewe shikilia eneo ambalo lilikuchagua. PK Salasya saa hii ni mchapakazi. Hakuna hata Nyanza yote mtu mwenye ameshinda PK Salasya kimaendeleo. Kama ako waseme ako hapa alishinda PK Salasya kimaendeleo. Nyanza region yote PK Salasya alikuwa ranked number 6 countrywide. Kuna mtu yeyote alikuwa top 10 Nyanza? Bwana PK Salasya anafanya kazi, na hiyo kazi ndio wananchi wa Mumias East walimchagua. Sisi tutasimama nyuma ya PK Salasya, ikuwe mbaya ikuwe rahisi, tuko nyuma ya PK Salasya, ni kijana yetu, tutasimama na yeye. Bana, hao watu wa kutoka Nyanza, Raila akifanya makosa wanasemanga papa yetu. Kwa nini sisi kama jamii ya Mluhya tusisimame na mtu yetu? Kama mtu amefanya makosa tukonde. Na mimi na kwanza nataka kushukuru kabisa Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Nimeona umeongelea hii kitu. Hiyo kitu ndio inafanya sisi kama jamii turudi nyuma, tuungane, tukue kitu kimoja. Lakini tukiwa tu tunafuata tu mtu mmoja, tumefuata Raila. Since mimi mwenyewe nimeanza kupigia Raila kura since 2007 mpaka saa hii. Ikipiga kura yangu inaenda miss. Saa hii tukae chini tujipange sisi kama familia, tujue ni nani tunaweza pea uongozi. Si mtu tunapiga kura kutoka 2007 mpaka saa hii. Mle mtoto alizaliwa 2007, saa yako na mtoto mwingine, mtu hajawahi kuwa rais.
Sini yangu.
Hizo ndo, hiyo ni gani? Bwana, mimi nataka kusupport PK Salasya. Raila saa yako na 80 years. Tunampea tu miaka 5 peke yake, politics atakuwa ameisha.
Sasa nikaioshe tu nini.
Atakuwa in politics. Sasa tusipotengeneza vijana kama akina PK Salasya, nani mwingine atakuwa? So lazima tusimame na kijana wetu. Na kijana mwenye ni shupavu akisimama anaongea ukweli. Si mtu anaogopa ogopa ati sababu wewe ulikuwa prime minister, mara ulikuwa nani. Shenzi. Mimi nataka kuambia Salasya. Salasya, unganisha Western mkiwa na Natembeya, unganisha Waluhya hivi. Na lazima hata mseme nini. Raila akisimama hapa lazima angalie eneo lake. Ruto akisimama hapa lazima aseme mahali anatoka.
Bwana, siwezi tetea PK mimi.
Hakuna venye utasema ukabila ishe hii nchi.
Acha
Hakuna siku ukabila itaisha Kenya.
hata kidogo.
Hakuna ukabila haiwezi isha Kenya.
Jamaa alinidharau vibaya sana.
Saa hizi Gachagua venye alitolewa kwa serikali, Wakikuyu wote wamerudi nyuma ya Gachagua.
Hiyo nimeambia niende nikaioshe.
Hiyo ni ukabila ama si ukabila?
Nimeambia 600.
Kwa nini Salasya akisimama kutaka kutetea mwananchi kutoka Western wanasema ukabila? Bwana, hatutakubali hizi ujinga zinaendelea hii Kenya.
Kwanza.
Na wewe Kaucho, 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 ile mdomo unaendelesha wewe, ile mkono unadanganya watu, umefunjika mkono leo unaweka kwa hii, kesho yako unabadilisha unaweka kwa hii, sababu unataka pesa. Hiyo wewe ndio conman mkubwa sana wa ODM. Mpaka unatusi Natembeya. Na wewe kiti MCA tunakupea direct ticket, unashindwa kumanage hiyo kiti. Shenzi kabisa. Mheshimiwa timu ananipigia simu, acha nishike simu.